Katika kombe la CRDB FA, kila mtu anakwambia acheze mechi zake, lakini kuna mtu kabla mechi zake zimekuwa nyepesi sana kwa sasa hivi, kila mtu anayeingia lazima aondoke na kikondo kirefu. Hapo tunazungumzia mnyama mkali Simba Sports Club Chobwedo, chuma nne kakalia sifuri.
Yaani sisi tumefurahi sana kwa sababu tulikuwa tunaomba Mungu kila siku. Yaani wale kina Chobwedo ile mechi yani hayo TRA kuiacha ile mechi au kuwaachia waingie, mimi nimeshukuru sana. Kwa sababu TRA, ukiangalia TRA na Simba uwezo uko sawa na nyinyi.
Uwezo uko sawa.
Uwezo uko sawa, lakini wale wamejiangusha. Lengo lao ni nini? Wanataka kutuachia sisi Yanga tuje tuwazalilishe Simba. Ndio lengo. Yaani TRA wamewaachia Simba ili waingie katika mtego. Wakishaingia sasa, kipigo watakachokutana nacho siku ya fainali ndipo mtakapojua dunia kwamba ndio hii au dunia nyingine. Mimi nakwambia.
Ndio maana jana Simba hajashinda ushindi wake ule.
Labda kitu TRA timu nzuri wewe. TRA imeweza kumfunga Azam goli 4. Itakuja kuwa Simba mbovu ile.
Toka chini.
Lakini ninachokwambia TRA wamejiangusha ili mradi wakutane na Yanga, na sisi tunashukuru kweli kutuachia watu.
Sio ubora wa Simba.
Ubora wa Simba wapi na nyie? Simba ndio ubora gani? Bora umepata wapi? Unajua mimi nakwambia kitu kimoja nashindwa kuelewa. Wale wachezaji tu mnaona wanajitutumua kule. Wale si walikuja Yanga wakashindwa. Wale wote walikuja Yanga wakashindwa, wachezaji walitutumua. Chama kawaka sasa hivi anajifanya Kibabage kawaka, Mpanzu mchezaji wetu Kibaswala yule muda wote anakuja Yanga naye kawaka. Kwa hiyo wale wote ninachokwambia mimi wale wanajitutumua huko tu, lakini mimi nimefurahi tunakwenda kulipa kisasi kwenye siku ya finali CRDB. Azam sio tuambii kitu. Azam mwenyewe anajua kabisa kwamba mimi Yanga siwezi.
Mnamweza?
Azam tumempiga goli ndogo tatu. Azam anajua kwamba hawezi. Sawa. Na Coast na Simba ni mtoto wa mama mdogo na mama mkubwa. Yaani Coast na Simba hapo kama Waarabu wanaona wenyewe kwa wenyewe. Sawa bwana. Wanaona mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, si mtoto wa nani, si mtoto wa nani. Yaani wenyewe kwa wenyewe wale. Wanaona wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana. Tumefurahi sana Simba jana kushinda. Tulikuwa tunaomba dua na sisi ndio tumesababisha mpaka Simba imeshinda. Wao hawajui.
Wenyewe ndio msababisha.
Sisi ndio tumesababisha yale mambo yote.
Nini?
Sisi ndio tumwambia TRA, nyinyi TRA, wewe dada, wewe msemaji, si nani yule. Nikamwambia waache. Nyinyi hata mkiwafunga mtachukua kombe. Kwa sababu kuna Yanga. Bora mjiangushe sasa hivi. Yanga imalizane na Simba. Tuna uchungu sana sisi. Ile kombe la Ndondo Cup lile Zanzibar linatuuma lile. Linatuuma lile aliyojiangusha Chama lile. Penalti ya ajabu ajabu ile inatuuma ile. Kwa hiyo ile penalti yao tunakwenda kumalizana dakika 90 siku ya finali. Popote mpira utakaopigwa Yanga bingwa. Mimi nakwambia mama yangu mzazi nakwambia.
Na mnyama huyu aliyewaka.
Nakwambia vijapo kawaka. Nyinyi mnamuona kawaka sio mbele ya Yanga. Waliongoza goli 2 na zirudishwa zote. Sasa siku hiyo niambie mimi kama ndio sisi tunaanza kupata magoli hayo mawili. Kama tukafunga goli 7 sisi. Yaani tukianza kupata goli 2, pop, ukiona mpaka dakika 10 ya 15 Yanga anaongoza goli 2, ujue 7 zinawahusu. Tayari tunaanza kufukuzana. Unajua Inonga alifutwa kibarua kwa sababu ya Yanga. Manula kapotea kwenye soka kwa sababu ya Yanga na anarudi sasa hivi Azam wanaanza kumrudisha tena upya. Nakwambiaje kama Simba na Yanga, kama Simba hawajajiangusha kwa Coast, kwa hiyo atamwachia tu Simba ataingia finali. Na sisi Azam kama kawaida yetu hatoki.
Yeye mtaka bwana.
Aha. Wewe vipi sasa tunasema kombe yetu bwana. Sisi lazima tuchukue makombe yetu. Sisi tuna uchungu ujue.
Uchungu.
Sasa makombe ya nani kwa sababu unajua wewe?
Ya mnyama mkali.
Haya makombe yote ya Yanga. Yote haya.
Mnyama anayebaya yote.
Nakwambia hawezi kupata kombe mnyama, sio mnyama, sio wewe mnyama hata nani kwenye ligi ya Tanzania jamani. Hakuna timu kama Yanga. Nyinyi mbona mnashindwa kuelewa? Katika timu ya Tanzania hamna timu kushindana na Yanga. Watu wanachonga chonga tu siku mbili baada ya Dodoma Jiji kupata pointi 3 hapa kutuharibia sisi, na alitumwa na leo tumeshamjua, ndio maana nataka tumalizane naye aliyomtuma sasa. Unajua ukitaka kumpiga mtu vizuri, hata ukitaka kukata mti, kata kwenye shina, uone matawi kama juu atakaa.
Lakini watu wanasema kwamba ni kama vile Yanga yenu sasa hivi wachezaji wamechoka.
Ni kweli, ni kweli. Kina Pacome, kina nani wote wametumika, kina Nzengeli wamefanya, wametuletea makombe kwa muda mrefu, wamefanya kazi kwa muda mrefu sana. Lakini watu wana uchungu. Unajua shida unashindwa kuelewa. Unaweza kawa umechoka hata shamba kama unalima. Unaweza kawa umechoka. Lakini umeshakwenda na jembe lako pale. Si ndio? Au dereva trekta ambaye umekwenda kulima mashamba, dereva umechoka. Lakini umeshafika pale, ukiona zile nyasi, unakuwa na uchungu kwamba hapa lazima nimalize. Kama jembe la mkono tu. Binadamu kachoka lakini anasema lazima nilime nimalize. Ndio Yanga. Yanga imesema hivi, la, kweli tumechoka. Tumefanya kazi ngumu. Tumezifunga timu nyingi mpaka Waarabu. Lakini sio kweli tumechoka na tumepungua uwezo, lakini wana usongo. Usongo wenyewe kurudisha yale makombe yote. Na ndio maana hata nani Shaban Nondo tumemwambia rudi, kapteni wa makombe rudi uje uchukue makombe yako usiondoke. Unaondokaje?
Bakari.
Bakari Nondo unaondokaje? Rudi Mwamnyeto. Rudi Mwamnyeto hapo. Tuje tuchukue makombe yako, uje utangaze makombe wewe kapteni wa makombe. Yanga hajawahi kukosea.
Sasa nyinyi nashangaa ni kweli yani. Yaani Simba kwa chukua kombe mbele ya Yanga kwa. Labda ndio kapu kama ile ya Zanzibar. Unaweza kupata bahati. Ile yenyewe anachonga mpaka leo. Ukiongea wao tuna kombe, tuna kombe, kombe litakuwa lile. Subiri sasa. CRDB na kombe la ligi. Haya yote sisi tumeshatangaza tayari haya makombe haya tayari tumeshatangaza haya. Kilichobaki ni kushangilia na kupiga gwaride tu hapa Dar es Salaam. Na safari hii gwaride tuna mchezo. Dar es Salaam itapigwa, Arusha litapigwa, Mtwara litapigwa, Loliondo litapigwa, kila sehemu itapigwa gwaride. Kwa sababu Yanga imetapaka Tanzania nzima mpaka na duniani kwa ujumla huko.
Lakini wengi wanakwambia kwamba maneno ni mingi, tusubiri vitendo.
Utaona na wewe kwanza uone kama JKT kala mbili pale mwenyewe kakubali pale kwake. Basi hatujawahi kumfunga mtu pale. Mwenyewe hatujawahi kupata goli sisi au kupata matokeo pale. Lakini juzi tumeamua kwamba tunataka twende nusu finali. Tukampa mbili, tumemwacha JKT na majeshi na mambo ya kijeshi ya ulinzi waendelee kulinda, mambo ya mpira waachie Yanga. Sio, unanielewa? Sisi kwenye kombe hatutaki masiala. Yaani mradi ukishasema neno kombe tu, si hatutaki masiala.
Na ukiwa hataki masiara. Na ndio maana wamebeba la kwanza muungano.
Nakwambiaje wewe mbeba kombe gani? Kombe ndio kapo lile na nyie.
Muungano.
Kombe ndio hili CRDB na kombe la ligi ndio tunataka sisi. NBC, CRDB. Haya ndio makombe ambayo yanafahamika hapa duniani kwa ujumla. Kwa hiyo sisi bana, ile kombe hatuwezi kumwachia mtu. Tunatetea makombe yetu. Na Diarra akasema kabisa. Sasa hivi kama mtu atatikisha nyavu katika lango lake, tumuulize yeye alivyoamua sasa. Ameamua kwa sababu ameona alipotoka sio na Dodoma Jiji tukapata matokeo mabovu. Mpaka leo watu tunaumwa, mpaka leo tuna mawazo, mpaka leo hatujui ilikuwa kuwaje na Dodoma Jiji. Watu tuna uchungu bwana. Na ndio maana Yanga anafanya mazoezi hata usiku. Jana yenyewe nimekwambia saa 5 usiku Yanga anafanya mazoezi. Hiyo nakupa siri wewe, usimwambie mtu.
Uchungu wenu labda uchungu wenu sana sana upo sehemu gani?
Tunamtaka Simba sisi. Yaani vyote vinamtaka Simba.
Kwa uchungu wenu
Yaani Simba inamtaka kweli kweli ili tumdhalilishe kama tulivyomzalishaga goli 5 akamfukuza Manula, akamfukuza Sunani, akamfukuza Inonga nani, mfarakano mpaka leo. Mangungu mbaya Sunani, Mo mbaya Sunani. Yaani kile kaa vurugu pale.
nilisema mara mbili mfululizo kwamba mnamtaka mnyama umpe, lakini mmeshindwa.
Kila mtu mbaya. Unasemaje?
Mara mbili mfululizo mmeshindwa sasa hivi.
Nakwambiaje? Kosa tulifanya Zanzibar. Sawa, akajiangusha Chama kama akapigwa risasi. Ile tunajua kwamba tulikosea wapi. Wao wakapata goli mbili pale. Ndani ya kipindi cha pili tumerudisha goli zote mbili. Sasa bila kuuliza swali moja tu. Goli zile kama ndio kapata Yanga, goli tegemea pale ngapi wanakula wale?
Bila unadunda.
Wewe bwana, mimi nakwambia wewe. Wewe sio akasubutu yani. Mwaka kuja kuongoza goli mbili. Saba zinawahusu.
Clatous Chota Chama unamuonaje? Jana akapiga chuma.
Chama nimemwona sasa anajitutumua.
Kabesha anashinda.
Chama anajitutumua.
Ajitumbue.
Ana miaka 65 lakini sasa anajifanya ana miaka 17 18. Sawa. Lakini nakwambiaje? Atapokutana na Yanga kama akamwagiwa barafu, huwezi kumuona anajitutumua vile.
Mbona kakutana na Yanga na kitumua kapata goli bora.
Tulikuwa tujagundua, tushajua dawa yao, kumbe na hujui na wewe. Na nyinyi mbona muelewi?
Sasa ile
Tumeshajua kwamba sisi Simba walichokuwa wanakifanya mnajua. Sawa bwana. Walichokifanya mbinu zao zote sisi tumeshazijua. Ndio maana tunataka tuna usongo na hasira ili tukutane nao tumalizane nao ili tujue bingwa ni nani. Ili mjue na ndio mtaamini kwamba Yanga haina mpinzani hapa Tanzania. Kipigo atakachopata Simba ninakwambia ni aibu.
tumuone Chama kiwa MVP.
Chama hawezi kucheza mbele ya Yanga. Yaani Chama hawezi kucheza tena mbele ya Yanga. Nilikwambia ile ile tu aliyopiga tikitaka ile, aliyopiga tikitaka ile kule Samuel ile. Ile ndio imeishia pale, huwezi kumuona tena. Na umemwona nani yule? Yule Mwenda umemwona tena? Mwenda umemwona? Hii sasa hiyo masiara bwana. Yaani sio unaweza kukupenda kwa miaka 400. Lakini kosa lako moja natakiwa tueleze ilikuwa kuwaje? Kwa sababu Mwenda alikuwa kama akasimama, Chama anatamba, Chama anakwenda. Imekuwa kuwaje? Sisi tuna uchungu bwana. Tuna uchungu sisi jamani. Yaani sio kwenye Yanga bora ufanye jambo lolote duniani, mimi nakwambia bora ufanye jambo kuliko yaani kwanza Yanga ikifunga watu wanavurugwa bwana. Nyinyi mnachukulia masiara, mimi nakushangaeni sana mimi.
Umechanganyikiwa.
Msichukulie masiara bwana.
Umechanganyikiwa.
Watu wanavurugwa. Ili Dodoma Jiji juzi tu watu mapresha ishaanza kupanda, mavisukari yote yanaanza kurudi. Yaani watu wamevurugwa. Wewe Yanga jamani, Yanga jamani, sitalia Yanga hivyo. Watu wanaipenda Yanga kuliko jambo lolote duniani hapa.
Acha bwana. Muumbe.
Mimi nakushangaeni kweli. Yaani watu walifikia ni mtu bora mchukulie kitu chochote, mimi nakwambia. Mtu unaweza kumchukua hata gari, sijui ukamchukulie nini, sijui ukamchukulie, unaweza kumchukulia hata mke wake, sijui nini nini. Lakini yote hiyo mtu akadharau. Lakini kuliko kuichezea Yanga au kuifunga Yanga magoli ya ajabu au Yanga ikifungwa watu wanavurugwa. Watu wanavurugwa.
Yanga na umuhimu kuliko vitu vyote.
Vitu vyote hivyo takataka tu mbele ya Yanga. Yanga kila kitu wewe. Yanga inafanya mpaka nchi inatulia hii. Watu wanakuwa na furaha, watu wanafanya shughuli zao. Hata wale TRA wanakusanya mapato, Yanga ikiwa inashinda. Watu wanalipa kodi bila matatizo. Yanga hiyo. Lakini kama Yanga ni kofisha, hakuna hata mtu mmoja mfanyabiashara hata mmoja atakumbuka kulipa kodi wala wananchi kukumbuka kodi. Inakuwa vurugu tu hapa katika nchi hii. Kila mtu ana mawazo Yanga imefanya vibaya.
Sasa la mwisho ya kumalizia.
Ndio maana tulimwambia TRA waachie Simba. TRA waachie Simba, tunakuja kumaliza nao sisi. Wewe huwezi.
Watu wachie sisi.
Sawa sawa.
Ndio maana jana kashinda Simba. Wao wanashangilia 4 4 4. Tumekuvuteni kwenye mtego, tunasubiri muingie tu tufunge mtego wetu, au kama nyumba tumeshajenga tunasubiri muingie tufunge komeo. Biashara tumalizane. Tumewategea mtego wao. Nakwambia hivi bwana, wanadhalilika. Mimi nakupa siri wewe. Mipango ya Yanga. Na hivyo nataka kujenga viwanja bora. Kwa miundombinu yote. Yanga hiyo ndio kila kitu. Yanga nataka kununua ndege yao. Kila kitu Yanga pale jinsi mkasema bwana ifisike, lakini iache Yanga bora kabisa ili muweze kufurahi.
Wanataka hadi kununua ndege.
Nataka kununua ndege sasa kila bingwa mwakani Yanga itakuwa naruka na ndege yake. Yaani kitoka moja kwa moja kama Misri Misri, kama Morocco Morocco, kama Ufaransa Ufaransa, popote pale. Hamna kukaa njiani. Msimu ujao ndege inakuja kabla uwanja hujaisha. Ndege inakuja kusema mwakani. Sawa bwana. Yaani Yanga anataka kuwa na kila kitu. Kila kitu unachokijua duniani hapa.
Sio chumvi kweli hizo.
Ha?
Sio chumvi hizo.
Chumvi? Hapo GSM mjulie, GSM ni mwanachama kabisa wa Yanga. GSM. Na ndio maana unaona mimi magodoro yangu mimi na GSM, maji na kunywa mimi na GSM, nikitembea mimi namtaja GSM, maisha yangu mimi na GSM, yaani chochote mimi nanunua cha GSM, hata biskuti nataka GSM, ugali wenyewe unga nanunua GSM. Mimi si chakula cha ajabu ajabu mimi GSM. Ndege subiri hapo inakuja hapo kwa ajili ya Yanga. Itaandikwa Yanga, yani ndege zima Yanga kama unavyo uwanja wa Yanga unaandikwa Yanga uwanja wote Yanga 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 Afrika tu. Kwa bwana Yanga ina raha bwana.
Shukrani sana.
Haya, asante sana, asante sana. Waambie Yanga kiboko, hao wote wako huko Simba waje Yanga. Kwani shida ni nini?